Mheshimiwa Zuena Athumani Bushiri, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 51 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zuena Athumani Bushiri, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuwa na soko la kisasa katika halmashauri ya wilaya ya Rombo eneo la Holili. Serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 na 2022/23 ilitenga na kutoa shilingi milioni 75 fedha za mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya ujenzi wa vyoo na kumwaga jamvi eneo la kuuzia mazao. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa awamu kwa ajili ya kujenga na kuendeleza miundombinu inayohitajika ili kuwezesha soko hilo kuwa la kisasa na kukidhi mahitaji. Asante.
Mheshimiwa Zuena Bushiri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ujenzi wa soko hili ulitokana na ahadi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wakati huo akiwa ni makamu wa rais, na kwa kuwa waziri mkuu alipokuja kwenye ziara, wananchi wa Rombo walikumbushia ahadi yao. Je, nini kauli ya serikali kuhusu ujenzi wa soko hili? Swali langu la pili, milioni 75 ni fedha ndogo sana katika ujenzi huu. Je, serikali kwa nini isiweke ujenzi wa soko hili katika miradi ya kimkakati ili kutimiza ahadi ya viongozi hawa wawili? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zuena Bushiri kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba ahadi za viongozi wetu wa kitaifa ni kipaumbele katika utekelezaji katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Na kwa kuwa ni kweli fedha ambayo imetengwa ni kidogo, nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya Rombo kufanya tathmini ya kina na upembuzi yakinifu wa gharama zinazohitajika kwa ajili ya ujenzi wa soko hili na kuziwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kuona kama fedha itatoka central government au wanaweza kugharamia kwa mapato ya ndani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa John Pallangyo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa hii nafasi. Halmashauri ya Meru iliwasilisha michoro ya soko la kisasa TAMISEMI mwaka jana mwezi Novemba, kwa maana ya mwaka 2023. Soko hili linategemea kujengwa eneo la Madira. Je, ni lini ujenzi wa soko hili utaanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pallangyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tulikuwa na utaratibu wa kuwasilisha miradi ya kimkakati, lakini tunafanya tathmini na upembuzi kuona kama fedha kwanza ipo ya serikali, lakini pia kama halmashauri zenyewe zinaweza zikagharamia kupitia mapato ya ndani. Kwa hiyo kwa sababu Mheshimiwa mbunge anatoa taarifa kwamba limeshawasilishwa ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba tulichukue swala hili, tutalifanyia kazi, tufuatilie andiko liko wapi, limefikia hatua gani, tuweze kuona namna gani tunafanya ili kwenda kujenga soko la kisasa katika eneo hili la Madira. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Nakushukuru sana.